Zima some ile Zaburi sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtendea mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Haleluya! Makutano, shangilia Yesu jioni ya leo, maana yupo katikati yetu. Jumbe wangu jioni ya leo, ingia kwa Kristo ili ukae katika maskani yake. Ingia kwa Kristo. Kila nafsi ya mwanadamu chini ya mbingu kuna mahali imeingia. Ikiingia tayari ya nafsi inakaa humo. Na kuingia kwa hii nafsi ni kwamba nafsi ya mwanadamu inakubaliana yale maneno iliyoingia kule. Haijalishi anaenda kanisani au haendi. Bwana akusaidie kuelewa leo. Na mahali ulikoingia huko ndio unapokaa. Na ikiwa nafsi inakaa huko, utafanya mambo ya huko, upende usipende, bado unaishi huko. Sio unaona hata katika mwili, wewe umekuja kwenye mkutano, kuna mahali unaishi eti. Ukiulizwa unaishi wapi? Naishi Masawi. Unaishi wapi? Naishi Shiramela. Unaishi wapi? Niko Mela A, Mela B. Kwa hiyo makazi katika mwili. Pia hata roho ya mwanadamu, nafsi yake katika roho, kuna mahali imeingia inakaa huko. Haleluya! Wote, awe msomi hajasoma, awe anasali au hasali, awe askofu awe mchungaji awe mwinjilisti, nafsi yake kuna mahali imeingia katika roho. Siko nafasi mbili tu, falme mbili anazoweza kuingia mwanadamu na kukaa huko, halafu atatoa matunda ya huko alikoingia. Kuna wengine anaenda kanisani, anasali, anaimba na tenzi za rohoni, nafsi yake imeingia kwa shetani, imeingia kwa waganga wa kienyeji, anatembea na maneno ya mganga. Huyu nafsi yake ameingia kwa shetani, anakaa huko, atatoa matunda ya kula alikoingia. Jioni ya ukaria hai milele. Ukiingia kwake mama, utafanya masikani kwenye kilima chake kitakatifu. Nafsi yoyote ya mwanadamu ikiingia kwa Kristo inakaa kwenye kilima kitakatifu. Kuna matunda, kuna matokeo ya kule ulikoingia. Swala sio Bwana asifiwe. Nafsi ilikoingia inaambatana na matendo ya kule. Swala sio kuitwa pasta, sio kuitwa askofu, bishop. Nafsi yako mwanadamu imeingia wapi? Na moyo wako ni shahidi mahali ulikoingia. Unakaa huko rohoni, unaishi huko, unatenda yaliyo ya huko. Na neno hilo aliyotozi na mbingu, kila nafsi ya mwanadamu inayoingia kwake inakaa kwenye kilima chake kitakatifu. Zaburi anasema, Mwana ni nani aliyekaa katika hema yako? Je, ni askofu ndiye amekaa kwenye hema ya Bwana? Je, ni mchungaji ameingia kwenye hema ya Bwana kwa sababu anaitwa mchungaji? Ni mlokole Kwa sababu anapewa Bwana asifiwe. Matunda ndiyo yanajibu matendo anayotenda. Yupo angalia anayotenda mwanadamu na mnena hilo haweza kukuokoa. Ukiingia kwake utakaa katika masikani yake, unakaa kwenye kilima cha Bwana kitakatifu. Unaanza kuenenda katika ukamilifu na utimilifu, maana ulikoingia ni kwa mtimilifu, ni kwa mkamilifu. Anaanza kukuelekeza kupasayo kuyaendea, maana umeingia kwake, unakaa kwake, unaishi kwake. Haleluya, haleluya. Hata wewe moyoni utakuwa unashuhudia umekaa wapi, nafsi yako imeingia wapi, matunda unayoyatoa na yale unayoyaishi ndio huko ulikoingia rohoni. Roho ikiingia huko tayari yule mwanadamu anaanza kutoa matunda ya kule alikoingia na anakokaa, hata katika mwili. Hata wewe ukija kwangu unaishi Shilabelo kahamia kwangu, wewe utafanya mbona nataka mimi ulikoingia kwangu. Kama nyumbani nikula mchembe na maji, utakula mchembe hata kama kwako ulikuwa unakula wali, maana umeingia kwangu. Na hata katika roho, nafsi ya mwanadamu ikiingia kwa shetani itatekeleza mambo ya kule ilikoingia, haijalisha nasali. Shetani angalii kwamba unasali. Saizi wengi watu wanasali, wengine wanaitwa wachungaji, wengine wanaitwa majina wamekuzana, wanaitwa bishop, askofu. Nafsi yake ikiwa imeingia kule ilikoingia, matunda atakayoyatoa ni ya yule ameingia kwa nani katika roho. Na utashangaa atakachonihubiri, pokea gari, pokea muujiza, Bwana anaenda kukuinua. Umeingia kwa Kristo, kae mahali patakatifu kwenye kilima chake. Utamwambia mtu apokee gari? Nafsi hawezi kupokea gari kweli? Kama umekaa kwenye kilima cha Kristo, unadhani unaishi huko utasema mambo ya gari? Hiyo si ni dunia. Umeingia kwenye dunia mwanadamu, iliyolewalewa kama mlevi, wala haina majibu juu ya mwanadamu, imeelemewa na mzigo wa dhambi, nayo itaanguka wala itainuka tena. Heri jioni ya leo ukitubu na kurejea kuingia kwa Baba aliye hai. Ukikaa kwake Bwana, unakaa kwenye kilima chake kitakatifu, unaongea maneno ya adili yanayotoka kwake unakokaa. Yule aliyeshinda kifo na mauti, aliyeaibishwa msalabani, ukikaa kwake, kile utakachosema kimetoka kwake kwa ajili ya nafsi za wanadamu. Wewe umeingia wapi mwanadamu? Shetani saizi ameacha watu waingie kanisani, wanasali, walokole saizi wako kama kumbi kumbi, na mimi nimeokoka, nasali, nampenda Yesu. Huyo huyo malaya ana hawala, huyo huyo mwongo, huyo huyo analoga kanisani yumo, huyo huyo ana mizimu, nasi imeingia kwenye ukoo, kwenye mizimu, lakini asema nimeokoka, kumbe bado yuko hatarini, ameingia kwa shetani, anakaa kwake, ndio maana anatoa matunda yake. Iko neema haweza kukuokoa. Ingia kwa Kristo jioni ya leo, ukae kwenye kilima chake kitakatifu, utaenenda katika ukamilifu na utimilifu. Tunaendeshwa naye tukikaa kwake Bwana, nasi kiingia kwake, unayajua pasayo kutenda, unaenenda katika njia zake, unatembea na sheria yule uliyekaa kwake, utapenda maagizo yake, utaongozwa na Roho wake Mtakatifu, ili uwe salama nafsi yako mwanadamu. Umeingia wapi? Majibu nayo. Umekaa kwenye faraja za Bwana asifiwe. Bado unafanya mambo ya shetani, bado na mapepo ya utambuzi, bado na mafunuo ya kuzimu. Na Bwana asifiwe anasema, na anapofunuliwa mafunuo ya kuzimu anasema Bwana amenifunulia. Bwana miti, Bwana shamba aliyezitanda mbingu na nchi amekufunua huku naishi na uovu, mbona na mizimu? Ni mambo ya ajabu chini ya mbingu wanadamu anayatenda ni ajabu. Heri ungegeuka wanayenisikia leo. Nafsi yako inatafuta mwenye nafsi leo. Ingia kwa Kristo. Wamelikana neno ndani ya mioyo yao, wamemsaliti Masihi. Tenzi za rohoni wanaimba na kuhubiri yale yale walioyabeba ndani ya mioyo walikokaa ndio yanayohubiriwa.
Kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto, itapimwa. Kila mmoja atathibitika, maana tutakabiliana na kiti cha hukumu kwa kila mwanadamu aliye chini ya mbingu. Hana cha askofu wala mhubiri. Kila nafsi ya mwanadamu itarudi kwa mwenye nafsi, ipate ishara ya yale uliyoyatenda. Kuna mshahara. Sikiza neno ukalipwe vizuri huo mshahara uliochagua. Ingia kwa Kristo jioni ya leo, ili ukae kwenye kilima chake kitakatifu. Anasema mtu akiingia kwenye kilima kitakatifu, matunda yake ataenenda katika ukamilifu. Maana nafsi imeingia kwa Kristo, yeye ni mtakatifu, anamkamilisha yule mtu, anamuondoa kwenye mabaya na kumuongoza kwenye mema, maana anakaa kwake. Wewe unakaa wapi? Mbona unaweza kutenda hila juu ya wengine? Mbona na mapepo ya utambuzi? Mbona unatembea na mizimu ya ukoo? Mbona ni mwongo mpendwa? Usipopewa Bwana asifiwe na chukia, lakini nafsi yako haijaingia kwa Kristo, na bado unaishi na uovu, unaishi na mambo ya Ibilisi, maana umeingia kwake. Heri ukitubu leo, iko pendo la Kristo aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Ukija kwake utawekwa huru. Tatenda maigizo mpaka lini? Mungu haigizwi. Wengine wanadhani Mungu atamfananisha na siasa. Watamfananisha Mungu na wale wanaocheza mamizaha. Mwanaume anavaa sketi na blausi, anatengeneza maziwa kifuani, anaanza kucheza, watu wanashangilia. Ananifurahisha mimi anavyocheza. Uhalisia ni mwanaume na ana mke nyumbani. Anawachekesha wale walioingia huko, wanadhani hiyo ndio furaha. Kumbe ni mauti, kumbe ni udanganyifu, kumbe ni mizaha, kumbe ni dhambi. Na neno haishia milele, kwake ni kweli, anadumu kuaminiwa. Hatukimkataa mwanadamu, anasema siwezi kujikataa mwenyewe, nitadumu kuaminiwa tu. Waweza kumkana aliyekuumba, umemgeuzia visogo. Anasema nahubiri Injili, anasema mambo ya dunia. Unakaa kwenye kilima cha Bwana kitakatifu kweli? Waweza kuihubiri dunia? Nafsi za wanadamu anamwambia pokea gari, unaenda kuinuliwa, Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukubariki. Umepanga Bwana hata usipange daka nyumba, adake nyumba, ileta Yesu, umetoa kuzimu wa ufunuo. Toba, acha njia mbaya wanadamu, toka kwenye uovu ulionao na usiingie kwa Kristo leo. Ukishafanya maskani katika kilima cha Bwana kitakatifu, unaenenda katika ukamilifu. Utasema kweli, utatubu kweli, utaomba kweli. Hauwezi kuomba uongo, hauwezi kutubu uongo. Saizi watu wasema wameokoka, hata matunguli hawachomi. Nyumbani anayo mazindiko, kwa mganga anaenda, na Bwana asifiwe anataka, na kule ndiye anaimbisha praise team. Ameoga na madawa ya vibali. Yaani anatubariki sifa yake. Akiimba ile sauti mimi nasikia moyo unaburudika. Kwa kuburudishana kwenye uchawi. Toba acha njia mbaya hizo. Toba acha uovu wanadamu. Wako kwenye mtandao wa kuzimu. Wana vibali vya kipepo. Wana uvuvio wa kuzimu. Akiimba nini tani nini Yesu lili. Yesu yupi? Nasi Bwana imeingia kwa waganga wa kienyeji. Bwana na mafuno ya kuzimu, vibali vya kipepo ulivyo navyo kwa wanadamu, hata kwa Mungu haujulikani, maana haupo kwake. Tubu leo mama, tubu leo binti, tubu leo baba, tubu leo kijana. Leta neema ya Mungu inakuita leo. Acha maigizo ulionayo. Mungu haigizi. Unawaigiza wanadamu hao tu ambao unataka vibali kwao. Wakakupeleke wapi? Saizi watu makanisani hawapo kumsifu Mungu, wanajiburudisha wenyewe kama wako kwenye ngoma za Kisukuma, akubalike na watu, mpaka wameweka na mashindano, tutashindana kila kanisa lije na kama mechi sasa, alafu tunaangalia wa kwanza na mwisho. Toka kwenye uharibifu mwanadamu, toka kwenye uongo mpaka lini? Mashindano mko kwenye mechi eti hawa ndio wa kwanza, Wapewe na zawadi, wameimba vizuri, staili zao, sare zao, na mtindo wao. Wameimba vizuri kwa nani? Hawa mamalaya hawana shida kwa waganga, wameimba kwa nani? Anasema sifa za waovu ni kelele. Tena anasema niondoleeni kelele zenu. Na mnena aliye hai leo, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe, ingia kwake jioni ya leo, aondoe dhambi moyoni, akufanye ukae kwenye kilima chake kitakatifu. Toka binti kwenye umalaya. Wako kwenye makanisa ya walokole wanafurashi mimba tu. Hawa ni viongozi kwenye kwaya, wanaitwa walimu. Saizi wananengua viuno, unadhani wako kwenye ngoma za kina Sinduna, afu wanacheka mle kanisani watu kuwachekesha. Yaani wengine ndio wanastahili nyimbo zile za zamani walizokuwa wanaimba wazee, vijana wanavaa magauni ya wazee, mabinti na vijana wanavaa masuruali makubwa na mashati makubwa wameazima, wanaanza kuekisa wanacheza eti. Mungu ni wa hivyo kweli? Na neno lile, yeye ni salama yako mwanadamu. Ukiingia kwake utakaa kwenye kilima chake kitakatifu. Unaacha uongo, unaacha mizaha, unaacha uzinzi, unaacha uchawi, unaacha uganga, unaacha majini, unaacha hasira, unaacha kusengenya. Tunarejea kwa Baba aliye hai, kutenda yaliyo yake, kutembea na sheria yake. Wewe unatembea na sheria ya nani? Umejaa hila. Mdomoni anaongea kingine, moyoni amebeba kingine. Mdomoni anaimba kingine, moyoni ana kitu kingine. Msipende dunia na mambo, dunia ameibeba mwenyewe. Unawaambia kina nani wasiibebe? Mbona wewe mwenyewe umebeba dunia? Wameshona tumini, mapaja yako nje, wanastaiza namna, wamebana manani, wameacha waziwazi manini. Si dunia hiyo uliyoibeba? Nani acha dunia? Unaimba kingine na si kingine. Tuache dhambi, tukombole huko na loga. Mbona hujaacha dhambi? Toba mwanadamu, acha maigizo. Toba, acha mabaya hayo. Unadhani kwa nini unaishi na uovu? Hujaingia kwa Kristo. Wamekataa nafsi zao kuingia kwa Bwana, wanataka maigizo. Anaimba tenzi za rohoni, yeye ni wa mwilini. Asifu tena msifu Mungu. Mungu ni roho. Lazima hii ni msifu aliye roho, na mimi ni wa rohoni. Niache mambo ya mwili, niache dhambi, nafsi ingie kwake, nikae kwake kwenye neno lake. Amesema mkikaa katika neno langu takuwa wanafunzi wangu kweli kweli, taifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na masamba, mbali na vifungo vya dhambi. Nasi kiingia ndani ya neno la Kristo inawekwa huru. Utakuwa mtumwa kama ulivyo mtumwa wa dhambi hivyo. Umeingia kwenye dhambi, utakuwa mtumwa wa dhambi tu. Hata anaingia na gereza hataki toba kwamba toke kule alikoingia, anajifanya mtakatifu kwa naloga. Tadanganya hivyo mpaka lini? Kwa Mungu muumbaji. Nafsi ya Mungu umeshika mafahamu ya uchawi. Anatembea anawaza nikamkomoa yule, nikamfanya. Mpaka lini kazi mbovu hizo mwanadamu? Mungu amekuachia muda unaishi hapa kama majani. Ukomoe mwingine wewe. Wakati tutarudi kwake. Mpaka lini hayo maisha siyofaa? Na Bwana asifiwe, anataka kanisani yumo, lakini nafsi ameingia kwingine, anatoa matunda ya kule alikoingia. Ni mawazo mabaya. Hata walio wana ndani wanang'atana, kila mtu anang'ata pua ya mwenzio, mwingine anang'ata sikio. Kanisani, haleluya, amen, twende mbinguni. Mbinguni au mbugani? Mbingu ipi? Na hayo ndio nayo hayo. Mbinguni ya watakatifu. Esema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao, ili uingie kwenye neema ya utakatifu, na asiingie kwa Bwana leo, ukae kwenye kilima chake kitakatifu, ufanye maskani kwake. Ukifanya maskani kwake, unaishi kwake na unaendeshwa na yeye. Wewe unaendeshwa na nani? Wako kanisani anaendeshwa na dunia. Anajiita mchungaji, Ndiye anaendeshwa na dunia, amejaa maneno ya dunia hii, hata neno la Mungu halipo. Neno la Mungu linasema aliye wa Mungu hunena yaliyo ya Mungu yaliyotoka juu. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Si atubu ache dhambi. Nini kingine? Nasi tubu ache uovu ingie kwake, twende mbinguni. Wewe ndicho unachokihubiri wewe. Na ameweka matikiti. Wachungaji hawa ni waganga wa kienyeji, wamejiingiza kwa asili. Una wapa watu matikiti, anapoona matikiti wale matunda. Kwa waganga anaenda kutafuta vibali. Bwana anatupenda, Bwana ni mwema, usikie hata dhambi. Amefuga wazinzi humo, wanasema mambo ya hela tu, wana business ya biashara. Kanisani nje wanauza huko bagia, chipisi. Jamani, mtoto akilia anunue tu hapo nje, kuna chipisi na chai. Msiwatese watoto, shikeni hela kanisani. Kanisani wameenda watu kununua chipisi. Toba acha uovu wanadamu. Imekuwa sokoni kwenye hema ya kutania. Ni mambo ya ajabu. Yesu aliingia hekaluni akakuta wanauza njiwa manini, akashangaa, kwenye nyumba ya baba tena imekuwa dangu. Sasa hao wamekuja kanisani au wamekuja kufanya biashara sokoni? Sio wakafanya sokoni sasa. Na kuita kanisani ni nini? Ni dangulo. Toba acha uovu wanadamu. Meacha Mungu, umeshika miungu ya dunia hii. Pesa ina uzima wa nafsi yako mwanadamu. Ni mambo ya ajabu chini ya mbingu. Geuka, tubu leo. Rejea leo. Ingia kwa Kristo. Hawezi kukupa mafunuo hayo. Penye hema ya Mungu ni mahali pa sala. Tunamnena aliye hai milele. Alimwambia Musa na Haruni, ingieni kwenye hema ya kukutania, mimi nitashuka humo ninene nanyi, maana nina neno la kunena, kusema na nafsi zenu, sio sehemu ya sokoni wala kufanya biashara. Na mnena aliye hai leo, aliye Alfa na Omega, yeye ni Mungu Muumbaji. Ukiingia kwake, nafsi yako inakaa kwenye kilima chake kitakatifu. Utaenda kwa ukamilifu, utatenda haki, utasema kweli, utahubiri kweli, na kweli ni neno la Mungu linaloweza kuondoa dhambi kwa wanadamu, linaloweza kumponya mwanadamu. Hiyo ndiyo kweli aliyeileta Kristo msalabani. Ikienda ndani ya moyo wa mwanadamu inaondoa dhambi. Bwana, mwanadamu anawekwa huru. Ndani ya Kristo kuna raha, kwake kuna utoshelevu. Bwana, kikaa ndani ya Kristo ni salama salimini. Wewe hujao salama, umekataa kuingia kwake, una maigizo. Nakupa pole, Mungu haigizwi. Jidanganye humo ndani kwa kudanganya huyu uliyeingia kwake. Nafsi ya mwanadamu kiingia kwa shetani anaanza kuongea naye, hakuna anayekujua tena. Wewe umefichika sana, unadhani kuna mtu anajua unaloka? Bwana na ushahidi gani? Wewe sali tu. Yeye hana mashahidi, yeye mwenyewe ni shahidi mwaminifu. Yaani hayo unayotenda wewe mwenyewe unafuatanana nayo, hakuna kutafuta shahidi kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndio shahidi mwaminifu. Amesema kuzimu na uharibifu viko wazi mbele zake, si zaidi moyo wa mwanadamu, na yeye ndiye aumbaye moyo. Pumzi yako hiyo inapeleka ripoti kwake, mambo unayowaza humo. Waweza kusema huoni wewe, unaona, uko peupe, uko wazi mwanadamu, umefinywanga kama mfinyanzi anavyofinyanga chungu. Chungu akiwezi kumwambia wewe uliyenifinyanga hunioni. Jidanganye. Na nafsi kiingia kwa shetani, shetani anaanza kuongea naye, wewe mjanja sana, unaweza kuloga mwingine hapo sikuone, wewe una akili sana, unatega wengine usiku tumelala, yeye kwa kutega magonjwa na kuleta madhara kwa wanadamu. Unadhani huoni? Hana usiku wala mchana. Aliyeweka usiku ndiye aliyeweka mchana. Kwake ni peupe. Na kalenda za maisha ya mwanadamu kila moja zinachukuliwa. Siku kikata roho tu, katengana mwili na roho, unaenda nayo yote. Hata uifanya saa 9 usiku kwenye vikao vya wachawi, mkawa mnawaza hila mtakazozitenda, ni peupe, unaenda na yale mafurushi mengine yametangulia, mengine yakufuata nyuma, ili utakapokaa moyo wako na yenyewe yanakaa yale mahazina yale uliyokuwa unayatenda yanakaa na wewe. Sasa unataka shahidi wa nini hapa? Si ushahidi ni yale. Mungu sio hakimu. Mahakimu ni wanadamu, wanajaribu kupeleleza kesi ili wampate mwenye hatia ni yupi. Mungu sio hakimu. Mungu yeye atahukumu bila kutafuta mashahidi.
Yaani ni hakimu mwaminifu. Tobu, toka huko uliko, toka kwenye uovu mwanadamu. Tatenda ila mpaka lini umajani? Hujaona watu wakishaanza kuzeeka nyama zinakataa zenyewe, zinaweza zikaumwa hajachapwa fimbo. Na bado hata siku atakayokuja hatujui ni lini. Tumefugwa tu. Bado huyu aliyefugwa na uchanja na kiburi mle ndani alikoingia kule, maana cha shetani alikuwa na kiburi na jeuri mpaka anamgomea aliyemuumba. Na wewe uko hivyo hivyo kama yeye, kwa sababu umeingia kwa shetani, una kiburi kama shetani, una jeuri na dharau mbele za Mungu. Utaripoti kwake pamoja na hicho kiburi. Heri ukitubu. Linaongea lenyewe mle, kwa nini? Tulia tu, endelea wewe, fanya hivi, hujaonwa tena, nitakupa na mafanikio. Ninamwambia mambo ya mwili, mambo ya hapa. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Tarejea kwa Baba wa roho, ili kila mmoja apewe ishara ya yale aliyoyatenda, yawe mema au mabaya, yote yana mshahara mbele za Baba wa roho. Kila mmoja atalipwa. Amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba yeye ni Bwana. Na unapoapa hivyo una sehemu ya kutubu. Yaani umemkubali kwamba kweli ni Bwana na mambo yote uliyotenda kweli umeenda nayo, na unahakikisha ulifanya mwenyewe, maana unayo wewe mwenyewe tendo yako. Unakiri tu hapo unajiswaga kwenda jehanamu. Ni hasara mbaya sana. Bora usingelizaliwa kuliko kufanya hayo maigizo. Tobu, rejea mwanadamu, ingia kwa Kristo leo, ukae kwake mahali pake penye salama, maana yeye ni salama yetu, yeye ni amani, yeye ndio furaha yetu. Amesema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, maana Bwana yu karibu. Furaha ya nafsi ya mwanadamu ni kukaa kwa Bwana. Haijalishi una hela au una hela, unakaa kwenye solopu au umepanga, nafsi yako itafurahi, maana umekaa kwa mwenye nafsi na ataifurahisha. Umekaa kwa jambazi mwizi, kila siku umebebeshwa mizigo, unafanya kazi huko unalia, unaumia, usipendi. Ndio maana unaloga, unataka kujifanya hulogi, unazini unajifanya huzini, si ni mizigo haya. Toka kwenye utumwa wa Bakari, umebebeshwa makazi magumu, tena baada ya hiyo kazi ulikoingia ni jehanamu. Hasara mara mbili. Haifai kazi mbovu, haifai. Anajiigiza igiza, ajifiche mume asijue kwamba na hawala, anajificha ficha, ajificha kwa mke wake kwamba halogi, anatafuta mbinu za kujifunika funika na kusema maneno mazuri, Mungu ni mwema, najua Mungu anatupenda. Wema wa Mungu ni kutubu, kuacha uovu, ingia kwake. Kama ni mwema, mbona hujaingia kwake? Mbona uko kwa jambazi unaongea maneno yenye hila hayo? Mdomoni Mungu ni mwema. Nani amemkana? Ameingia kwa shetani. Lakini anasema najua Mungu ni mwema, tusali jamani. Mungu ni mwema, acha hila. Mungu hahitaji usali. Nafsi yako imeingia kwa nani? Kusali kwani kabla tujaokoka tulikuwa tusali? Mungu hana haja ya kusali. Anataka nafsi ingie kwake, ifanye maskani kwenye kilima chake kitakatifu, aanze kutuma Mungu kwamba haya, nenda kahubiri, nenda kaombe, nenda kafunge, msamehe huyu, usishikilie mabaya moyoni, akuendeshe. Samehe mume wako, acha kushikilia mabaya, achilie, usiwe na hila. Anakuelekeza mambo yanayotakiwa yafuate, alafu anakukataa mambo mengine mabaya kuyafuata, maana uko kwake, unaishi kwake na unakuwa mwana wa aliye juu. Hata mzazi kila siku anaonya mtoto, ndivyo mtu aliyekaa kwa Mungu anaonywa na anakaa kwenye maonyo na anatii, maana anaendeshwa kule alikokaa. Wewe ukoje? Ona sagala sagala, mpendwa, ko kama nguruwe, ko kama ribata kwenye maji ya chooni humo, kwenye matakataka ya bafuni. Mpaka lini hayo maisha yasiyofaa? Huko ndio ulikoingia. Ndio maana una sura ya nguruwe na bata, nafsi yako imeingia kwa huyo. Toba leo, neema ingalipo, ingia kwa Kristo leo, ili akugeuze ukakaa kwake, ukae kwenye kilima chake kitakatifu. Bwana, ndani ya Kristo tuko salama. Anasema mtu kama huyu aliyekubali kuingia kwake akafanya maskani kwenye kilima chake kitakatifu hataondoshwa milele. Kwanza hana muda wa kusengenya mtu, hana muda wa kuwaza mabaya, hana muda wa kutenda mabaya, maana anakokaa hayo hayapo.
Hayapo. Na inakuwa hivyo rohoni. Sawa na mtu labda uko unaishi Iringa, ukija Mwanza ni hewa nyingine, mazingira ni mengine, namna ya vyakula vingine ambavyo wanakuwa Iringa, Mwanza havipo, Wasukuma wali hivi. Na ukitoka huku Mwanza ukaenda Mbeya, hamna michembe wala zile nini dengu, hakuna. Kwa hiyo unakuta kule mazingira ni mengine ulikoingia, na rohoni ndivyo ilivyo. Ukiingia kwa mfalme wa wafalme aliyeacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe, nafsi yako inageuzwa kufikiri na kuenenda. Unaenenda kwa upya wa roho, unaenenda kwa upya wa moyo, unatahiriwa govi za moyo, unabadilishwa fikra na fahamu zinakuwa sawa na Mungu mwenye ufahamu. Unawaza yaliyo juu, Kristo aliko, mwana wa Mungu aliye hai. Unatafuta yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Haya nakupa bonus nyongeza tu, nafsi yako inahangaikia yaliyo juu, maana umekaa kwake. Wewe ukoje? Anasema mtu kama huyu aliyekubali kuingia kwake, akafanya maskani kwenye hicho kilima kitakatifu, akaanza kuenenda kwa ukamilifu, kusema kweli, kutubu kweli. Watu siku hizi toba ya kweli haipo, bongo kesho tu dhambi imo ndani. Baba ni rehemu, takase. Bwana umeamua kuokoka, lete matunguli. Sijawahi kuwa na matunguli. Nani alikuzuia? Nani alikuzuia maigizo hayo? Wako makanisani waemba waganga. Ndio maana hizi haki injili kwamba hamna hawa, hamna lolote, mbona tunawaendesha sisi? Kwa nini? Bado ana matunguli kule. Damu ya Yesu inatosha kuzindika. Ulizindika tuchimbwe. Sijawahi zindika. Nani alikuzuia? Ulikuwa hujaokoka, nani alikuzuia? Tobu, acha uovu wanadamu. Tobu, gairi njia hizo mbaya. Ingia kwa Kristo mzima mzima. Tunaingia yani mzima mzima, kwamba nimeamua kwenda kwake, hakuna mguu mmoja kubaki huko wala kamkono kamoja. Naingia mzima, kwamba sitaki matumaini yote niliyokuwa nayo huko nje duniani niliyoelekezwa, masamba ya ukoo yaya na alema. Ninatoka huku naingia kwa Kristo aniendeshe. Huyu mtu ndiye anaweza kukaa katika kilima cha Bwana kitakatifu, atakamilishwa, anapuruniwa kama miti hiyo tuliyoipuruni, inasitawi, nafsi inasitawi, roho inasitawi, imani inakuwa, kiwango anaponda vya imani, maana ameingia kwa Kristo mzima mzima. Mbona wewe upandi? Panda huko kwa yule mwovu, toka kwenye hayo maigizo. Taigiza mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Haina maana yoyote. Sasa hata injili watu tukihubiriwa, wanasikia kitu maana anaangalia, anasema ameokoka naye, wako sawa tu. Wote wanalonga kwenye vikao, wote wanatoa hoja. Na ina pale pale tu hakikisha tunadhibiti. Waweza kumdhibiti Mungu wewe, utadhibitiwa vibaya. Tobu, acha hayo mambo. Tobu, acha hayo. Utaloga milele. Umajani mwanadamu. Alikuwepo Mwashangilingili Mbeya. Alikuwa analoga mchana na anapaa jua linawaka jua na ukisikia shingilingili ngili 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 ngili, unaona huyu anaenda anaenda, ataenda tena kwenye mlima ule mchana, alikufa. Hamna mwanadamu kuishi milele. Acha mabaya, acha mabaya, utaishi milele. Utarudi kwa mwenye roho, na hayo matunguli yako naenda nayo mazagazaga yale uko unaruka unatesa wengine usiku ulali, ni kwenye hoja za mabaya wewe, maana watoto unanyoshea kidole na huyu utaenda nayo hayo mafurushi mwenyewe. Mshangingi alifanya vituko pale kijijini. Niliko binti mdogo akaniambia hivi, nilikuwa kwenye dini moja kubwa. Sasa nilikuwa najiamini humo kwenye dini kwamba naenda mbinguni. Akasema yaani hapo mnaposali hakuna hata mmoja anaenda mbinguni. Yule mchawi ananiambia mimi hata wewe huendi. Na wote mnaosali hapo wote hamwendi. Kama mnataka kwenda mbinguni, mchawi huyo. Kama unataka kwenda, nenda kwenye kanisa hapo ka Shongo hapo chini. Alikuwepo kakaangu mmoja alikuwa anamuita Shongo. Ametoka Tabora, ameacha kazi, anatupiga tumakofi, njoo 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 kwa Yesu Mwokozi, njoo. Tunacheka tunaanguka. Akasema hapo hatari hapo. Nenda kasali hapo, hawa hapo wanaenda. Ila nyie hapa mliojaa humo kama kumbikumbi wote hamna neno. Humo sisi tunachezea usiku kucha. Machawi anajua anamchezea. Aliondoka. Uchawi hautazuia kuondoka. Roho itarejea kwa mwenye roho. Uganga utazuia. Mwanadamu mtambo, hata njia zako mbaya, hata matungulu ulionayo.
Kiburi ulicho nacho, dhambi inakupa kiburi, nadhani utaishi hapa milele. Hakuna cha mganga wala najimu wala mchawi, hakuna atakayesaidia. Wanadamu tutarudi kwa mwenye roho. Mili hii inarudi udongoni. Atakuja kuhukumu kila nafsi ya mwanadamu. Hata tukuhubiri usikie, usiseme sikusikia. Alikuwepo mganga mmoja, alikuwa anakaa kijiji kinachofuata kutoka nyumbani na kijiji kingine huko, alikuwa anaitwa Mwaigombe. Alikuwa hatari. Yaani yule mganga alikuwa akienda tu mtu akasema shida ni kuua. Kisafu alikuwa anasema ameenda amelile pele. Alikuwa anaua watu hatari. Na alikuwa sio mkubwa sana. Siku moja tumekaa na baba mimi, tulikuwa naishi karibu na njia kubwa hapo ya kupita watu, akatokea Mwaigombe. Babangu alikuwa makamu, kenye kadoka kijana tu. Baba anafika anamuita yeye baba. Karibu baba. Ni mambo ya ajabu waganga walionayo. Uvuvio wa kipepo, wazee wanampigia magoti. Mganga, mganga tubu, acha mabaya, acha uovu, rejea kwa Muumbaji leo, haweza kukutoa kwenye vifungo vya miungu uliofungwa hayo. Wanadamu wakutetemeke wewe unani wakati mwanadamu akufa? Wanadamu nataka tutetemeke kwa Muumbaji. Kila mmoja aseme Baba, ni rehemu. Wewe ni uliyeniumba, wewe ni mfalme kwangu, roho hii imeshikiliwa na wewe. Nisaidie pumzi na pumua yako. Wakupigia magoti unani? Yule alikuwa ananyenyekewa. Tumekaa hivi na baba ameanza kutetemeka. Sasa nashangaa mzee nini? Sielewi kwamba anasujudu yale mapepo yaliyomo kule kwa Mwaigombe. Nikaanza kushangaa mimi pale nimetulia tu. Anamsalimia na heshima. Baba, baba, karibu baba, baba karibu. Sasa siende kuja baba, baba aje huyu. Uvuvio ule, ana uvuvio wa kipepo kuwatishia wenyewe wamuogope yeye. Nani wakufa ogope wewe? Mbona mnakufa? Na sio kwamba anatishiwa tu, wana maelekezo yake mle moyoni na wanamwamini yeye. Mwanadamu anayekufa eti nafsi yake muamini yeye. Hata mtu ana elimu ya namna gani akifika kwa mganga anasema baba, nilala gani? Akuone nini sasa huyu? Akapita. Sasa hivyo pita, mimi nashangaa sasa baba unatetemeka. Unataka kufa? Yaani ikikunyesha kidogo unakufa. Hasa. Na uko hivyo hivyo. Mwaigombe alikufa. Yupo mmoja ajiita Mungu wa pili, Misungu alikufa. Maana ni wanadamu wanapita chini ya mbingu. Toba za uovu mwanadamu, geuka leo. Yuko Baba aliye hai, aweza kukuokoa toka kwenye roho za uchawi na uganga. Yuko mmoja wa kuogopwa aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni muumbaji na Mwokozi. Simama kwa miguu ya miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe jioni ya leo. Huyu ndiye mwenye roho.